Na mvua ilionyesha usiku wa kuamkia leo.
Taswira
Aidha, mvua hiyo ya gharika imewaacha bila madarasa na pia vitabu vyao vyote kulowa maji.
Paa za nyumba juu ya miti, mabati yametapakaa kila mahali, ndio taswira inayokukaribisha kwenye shule hii ya Butonge huko Bungoma. Haya yote yakiwa ni mabaki ya mvua ya gharika iliyojaa ghadhabu iliyosababisha uharibifu huu wa shule hii.
Sana. Jina langu ni Moses Kachisa Moi, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya AC Butonge ambayo jana iliathirika na mkasa wa mvua ya El Nino mwendo wa saa 8:30, na haikuchukua muda maana palitokea upepo mkali.
Sasa uharibifu huo ukilemaza si masomo tu shuleni humo, lakini na bweni na nyumba za walimu kuharibiwa.
Kupeperusha paa za madarasa, bweni moja na nyumba ambazo walimu wanaishi. Kando na hayo, kulikuwa na miti katika shule ambayo pia iling'olewa, na uzuri ni kwamba haikupata chochote cha kuathiri, maana ikiwa ingeangukia magari au nyumba zingine au hata wanafunzi ama mifugo, basi tungekuwa tunahesabu hasara kubwa sana. Na takriban madarasa 7 yote yameng'olewa paa.
My name is Timothy Muyeho, Deputy Principal AC Butonge. I'm also a teacher here. It's the highest time that the national government, when the county government and any other well-wishers should come in and assist us as a school, both financial and any other support, because we don't have now structures on the compound.
Wanafunzi 300 hivi sasa hawajui watakakoanzia hadi pale Msamaria mwema atakapowadia.